By the way, hata hiyo out siendi. Nakasirika mimi.
Na birthday sasa.
Ah, hata hiyo birthday ikae. By the way, umefanya vizuri kutuongelesha. Kama sio hivyo, hata wachana na mimi, sitaki kujua nini.
Sasa unaharibu program ya mbuzi. Sasa
Ah, ah, ah.
Ngojeni kidogo tu. When you see comrades, you see great things. We are back like we never left. You can buy yourself airtime directly through Lipa na M-Pesa. All you have to do, guys, fika hapo kwa Lipa na M-Pesa. Paybill number andika 544604. Alafu kwa account number andika namba yako, namba ya crush ama namba tu ya msupa. And the best part of it, guys, that it cut across all network. Talk of Safaricom, Telkom, Airtel. Na usisahau, hata kama una kakiru unaweza fanya nini? Fuliza hapo chini. The black chocolate ni fine melanin. Sasa ni naweza wasumbua tu kidogo, pole tu sana. Mambo
ah, poa sana.
kuna tunajaribu kuadvertise. I'm sorry, acha nijiintroduce.
Ehe.
Okay, my name is Kivo.
Okay.
We have a program tunajaribu kumarket sana. If you are a fan of social media, maybe you've come across such a face ama is it familiar kwanza?
Kijana kule kijana naonanga social media. I'm not a social media fan sana.
Akifanya nini? Maybe nafanya kitu mbaya na sijui.
Ah, unajua sasa mimi mambo ya social media si ati I'm a fan hivyo sana.
Sikuwa anafanya kitu mbaya.
Mami, wewe umeiona?
Mimi sijaiona, labda sasa utuelezee.
Na vile mimi nadhani najulikana. When I go to other countries wanataka tu selfie na mimi, lakini nikikuja hapa Kenya mnijui wote jameni.
Unajua sasa unajua pia miaka imekimbia sasa vitu zingine.
Kwanza unanielezea.
Ah, hapa watu wananisupporting hata wenye wamefika hata 90 years. You know.
Kwani ni gani hiyo una nini promote?
Let me show you. Ever heard of something called Comrades Flavor?
Ko?
Comrades Flavor.
Comrades Flavor.
Oh.
Kwani ni ya kupika? Unajua?
The only flavor in the city. Acha nikuonyeshe. Hata si ya kupika, but pia kupika ni relative.
Eh.
Pia inaweza kuwa inapika stories, pika inter.
Huu ni mpishi pia unajua
Ah, si kupika anamaanisha hivyo wewe na wewe. Si anamaanisha kupika.
flavor inaenda na chakula kwa hiyo.
You are right, by the way, you are very right.
Eh. Sasa shida ni flavor gani hiyo?
So uione.
Comrades Flavor. Oh.
We are trying for 52K subscribers, over 1.8K videos.
Okay. Aha. Sasa ina 1.8K ni viewers.
Say inamaanisha videos
Videos 9.k.
Zenye wameshafanya.
1.8K zenye tushafanya over
Ah, okay. Over 1.8K.
1.8K.
Na kwani ilianza lini?
We are marking our third anniversary next month.
Next month, eh?
Yeah, next month on July 6th.
Mm. Oh, July 6th.
And hata na waalika officially, by the way.
Ah. So that's
Tutachinja kang'ombe kuli.
eh.
Chakula si kitu ya kunyima watu. I come from a culture where food is given.
Ndio inaitwa
If you have food, you give out. Ndio maana pia inaitwa Flavor because this is the only channel where people eat mbuzi every week.
ah,
Mbuzi full.
ah, mbuzi full, eh?
At least one family must be gifted mbuzi full.
Ah, na hiyo si mbaya.
Yes, itakuwa mzuri.
Mnakula mbuzi hata nyinyi?
Choma choma, lakini ni ile choma.
Aya, unapatiwa full, wende unaenda kufanya kitu unataka nayo.
Oh, unaenda oh, haya.
Mbuzi mzima, si 1 kg 2 kg, ya mbuzi nzima, you go do your thing with it.
Ah. Ah, ah, ah.
Oh, hiyo iko sawa.
Ah.
Mnaitaka pia?
Eh?
Mnaitaka pia, mnataka pia mbuzi
Then why not?
Ai, mi naitaka kwanza 12 ni birthday yangu Julai.
12.
Sasa nikipata hiyo mbuzi, hiyo sherehe itakuwa nzuri sana.
Unaona je? Nipatiane mbuzi ama niache?
Sasa
Ama ujue condition ya mbuzi na kuanga
Atupee.
unajua utakuwa umenisaidia hapo kwa budget.
gani? Eh?
Eh, budget itakuwa imepungua kidogo.
Na hapo by then nitakuwa nimekusaidia juu with mbuzi.
Eh.
Ni keki tu inabaki. Wanasemanga keki, all female birthdays must have cakes.
Lazima hiyo itakosa aje?
Ume celebrate birthdays zake ngapi since you knew her?
Sasa unajua siwezi toboa siri ya miaka.
Huh?
Eh, wapendangi kuambiwa miaka yao.
Hapana.
Yani si the actual age yake yenye umecelebrate na yeye
Eh.
Yaani zile birthday zenye tushafanya.
ukiwa na yeye. How many birthdays have you seen hers?
Naona hata akumbuki.
Eh.
Ah, kwani ni mingi aje?
Anafikiria haraka.
Eh. Ni birthday kusema tu kweli. Ile Uncle Steve alikuja ilikuwa gani ile nani alikuja na watoto wake?
Hiyo ni kama tuko na first born. Sasa hiyo kutoka hiyo time mpaka saa hii shwari.
Ni kama ngapi sahi?
Kama saa hii ni kama sema ine juu sio kila mwaka tuna celebrate.
Mcelebrating zingine?
Zingine tuna Tunavuka.
Oh, unajua tuli break because ya hii COVID, sijui social distancing nini.
Na hii ya inaitwa nini? Hii ya na marriage nao mmekaa for how long hivi?
Oh, marriage. Oh,
Hey, marriage tumekaa almost 28 years.
tumekaa kaa kidogo.
Oh,
Hey.
mkubwa, hii lazima unisalimie. Hii almost 28 years.
Unaona vile amemlisha? Eh, nimemlisha, unaona vile amekuwa.
Two, unajua I'm still surprised.
Ai, sasa unataka kusema umenilisha, kwani ulinipata kama nimepona?
Ngoja na wewe, kwani hukukuwa hivi?
Ai, wewe wacha kuharibu CV hivyo sasa.
Ni nini sasa una
Nasema tu alafu
Hakuwa hivi. Unaona vile anakaa smart vile nimemvalisha.
mami accept.
Hey,
Kama
Hii ni kazi ya mzee amefanya
no, wacha nikubali tu
kazi.
vizuri.
lakini
Actually nyinyi ndio sasa hata nataka piece of advice. Tafadhali tunawaomba.
Eh,
28 years is not a joke in marriage.
eh.
Na kwanza sikuwaeleza vizuri what Comrades Flavor does.
Mhm. Ah, okay.
Tunafanya nini?
We always love doing interviews za families. We love motivating family positivity. Unajua siku hizi there's a lot of divorcees, single fathers and single mothers.
Aha. Yeah.
Na we wouldn't wish hizo vitu kuendelea. If we can help saa zingine, like sisi kama Christian, where you can help, you help with advice, because saa hizi hii generation si kama hii.
Aha.
Nyinyi unaona almost 28 years. Ya saa hizi watu hawavumilii hizi vitu. Saa hizi ni kiburi Pro Max.
Mhm.
By the way, hata tunafanyanga hizo counseling kwa church.
Unasikia bibi na bwana wanabishana, ukifanya hivi nafanya hivi, ukifanya hivi nafanya.
Mm, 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 mm.
Sasa hata sijui ni nani ana lead man. So most of the times tunakujanga when we have experienced people like you, people you can give us, mami songa hivi tu. Naogopa.
Oh, kuna gari hapo.
Sikanyanga na gari.
Naogopa, unajua pia magari zinapita na saa zingine pia kuna watu wanatumia vitu zenye hazifai kutumika, wakitumia
Niko kwa barabara.
Yeah.
wakiendesha gari huwezi jua.
Aha.
Na usimaki you are 28 years kama umegongwa, waseme nilikutana na yule jamaa.
Ai, wacha kusema hivyo.
Shindwe kabisa.
Wewe shida hiyo.
Hii tu ni washia hata kamera mkubwa. I want to ask this question.
Eh.
What is the secret yenye wewe umenotice that has kept you going up to date?
Vitu mbili. Kwanza ni kuvumiliana. Ehe. Yaani tolerating each other. Differences, unajua tuna differences mingi sana. But accepting her na weakness yake, yeye ana accept na weakness zangu.
Wow.
Na tunakubaliana iko hivyo.
Kuvumiliana, accepting.
Yes. Number two pia ni patience. Kuwa patient naye.
Wow. How many times, mami, if you can recall, or do you have kids kwanza?
We have children.
How many?
We have children. We have three children.
Acha niwasalimie, mimi ni Mluya so hiyo.
Nimezaa dume mbili.
Hey.
Nimezaa dume mbili bwana. Dume. Unaona ametoa kitu mzuri.
Si wewe umezaa, mimi ndio nimezaa wewe.
Huyu alitoa 2.5 kg wa kwanza. Eh, eh, eh,
Hey. Na wote last born ako how old sasa?
yuko huyu ndio sana.
Huyu amezeeka hadi amesahau miaka za watoto wake.
Niko na ngapi?
Na mbona unataka kujua sana kutuhusu?
Niko ngapi?
Ah, ah, si ati kujua sana per se. Ni ile saa zingine I want to be asking hizi vitu za family. Unajua akiwa certain age nataka kukuuliza how do you run hizi families, because kuna age mtoto pia akifika pia inakuja challenge, nataka tena uvumilie. No. Si ni kweli?
Mm.
Especially hizi teenage, maybe pia ni Gen Z, maybe kesho anaenda maandamano hatujui.
My last born is 18 years.
18.
And fanya mtihani hii mwaka, is a candidate.
Eh,
Ni candidate hii mwaka.
okay. Is it tricky bringing up, like, is it challenging to bring watoi, especially dume wawili?
Oh. Ila
Unajua kitambo things were a bit easier because life was a bit simple, vitu zilikuwa simple, kulikuwa na heshima. Mtoto alikuwa na tii. I mean, the child was brought by the community. Yani it was a bit easier. Mimi nikwambia uko hapa, yuko hapa, yani hakuna mambo mi.
Mambo mengi.
But nowadays naona vile vitu zimeendelea kukua, changamoto pia imeingia kidogo kidogo, especially last born wetu. Tumeona hii generation imekuja na hii mambo ya social media na vitu zingine mingi mingi. We are facing challenges that we are not prepared for, but we are just, unajua, hoping that to not go south.
Wow. Oh, ni dem.
Eh.
hiyo last week.
Mtu akimkoroga hivi ushtuke amepata mimba utamchapa.
Ni vita, ni nini unaongea wewe?
Hapana.
Aya, my daughter. Mzee unataka kuwasha moto? Eh?
Hebu
Ah, sorry.
Hiyo si ni kutupa mawe police station.
songa hapo nisi.
Eh? Ah,
Hiyo ni kutupa mawe ati my that's my angel. I'm named after my mother.
unajua siku hizi nimenotice watoto juu wanaogopa wazazi sana, vile unaona umeshasema ni vita.
Ah, no way, no hata nani apate wapi?
Unaweza pata amepata mimba kimakosa, saa anaogopa hata kukuja nyumbani, hata ana commit suicide juu ya hiyo.
Ah, ah, no, no, no.
Hapana, atakuja nyumbani.
Unajua unaanza kunichafua roho na kuchafua mawazo.
Ah, ah, si kimawazo.
Hebu tema hiyo mate.
Acha ni shindwe shindwe kabisa.
Tema hiyo mate. Hey, hey.
Mami ni chochea. Ikiwa situation.
Ikiwa situation kama hiyo, nitataka kujua tu ni nani alimpea mimba, Na ameamua nini. Unajua huwezi encourage mtoto aende afanye abortion.
Yeah.
Utamsukuma tu vizuri, umshikilie, azae. Kama hakuwa amemaliza shule, arudi shule. Maisha yaendelee kawaida, lakini utampatia guidance and counseling.
Lakini yule amempatia mimba afungwe, afungwe.
Lazima tutafuata, hapana, lazima sikatai, atafungwa kwa sababu lazima tujue ni nani.
Unapatia mimba teenager. Teenager unapatia je? No, no, you cannot. Funga huyu kijana.
But wacha nikwambie,
Sexual offense, ngoja ngoja, acha nimalizie hapa. Tafadhali hebu niwacha niongee.
kwa nini hutaki mimi
Ngoja mimi, unajua wewe una huruma, una roho ya huruma sana. Hii roho una huruma sana. Mimi kijana nafungwa.
Una
Sexual Offences Act 20205.
na utajuaje atasema ni nani?
Tupima DNA.
Lazima umlete karibu akubali.
Karibu gani?
Utapima DNA na mtu hujui?
Hii ni vitu unatangaza hapa. Ni vitu unatangaza hapa, vita vya pili vya dunia.
Hapana, lazima tumlete karibu atuambie ni nani, ndio at least tupate na hiyo time ya kumfanyia.
Na nikijua mimi
wewe anakatika ako hata na boyfriend vile daddy anaprotect hivi.
tunaongeanga as a father and daughter. Nakanga na yeye chini as a counselor. Naambia hii vijana siku hizi, hii unaona hii vijana ni sumu. Hii vijana ni fisi. Si unaona wajitanga fisi? Eh. Ai, hatutaki fisi karibu na msichana wetu.
Usisahau hata sisi tuko na vijana.
Ah, wewe ni dume. Yeye kwani shida iko wapi?
Ah, ah, sasa unaona unataka wa wenyewe huko aende, alafu wewe ukiletewa msichana
Dume ajipange huku. Gani nini? Sasa mtoto wa 20 25, 28 years utamchunga?
hautamchunga, sikatai, lakini anaweza pia patia mimba mtoto mdogo, eh?
Huyo ni mwanaume mzima. Unajua, ngoja, this is a teenage girl, is 18, hata na kitambulisho hana.
Assume sasa hutaki hiyo story.
Hebu tuache story. Ah, tuache maneno tu tafadhali.
Sawa, tuachane na hiyo nzuri, eh?
Hey, you must be loving that daughter wherever she is. If you watch this, your daddy loves you sana.
Hebu uliza kitu ingine tutoke hapo.
Tutoke hii ya daughter. Hii naona imemfika kwenye last born anapenda.
Hey, every father has a small nini for their daughter, soft spot.
Sawa tu, wanawake wanakuwa ladies wanakuwa wa baba.
Every father has a soft spot for their daughter, especially last born.
Una plan kuongeza mwingine sasa?
Ah, ah, we wacha tu maisha saa hii wewe.
Hapana, ametosha hao watatu sasa.
Ah,
Nimezaa baba yangu, nimezaa mama. Sasa unajua hata tumemaliza na hii miaka tena, unajua huyu, unaona vile pia miaka imekimbia.
unaongeza tu.
Hapana.
Unajua saa hizi
Eh.
Maisha.
yule last born daughter anaenda kuacha sasa, si anamaliza anaenda campus. So you will start being lonely.
Eh, hatuwezi bado, hatuwezi kuwa lonely.
Si wataleta wajukuu, tutakaa jiloni.
Eh, si unaona.
Huyo mkubwa already sasa ameshaanza kuchumbiana, karibu anaoa.
Eh.
Au karibu nao.
Akishaoa obvious tuna expect kupata wajukuu.
Unajua. Eh. Na pia huwa mnamuadvise as a man to man talk.
Lazima.
Ile ya
We not, ikifika age ingine we do not advise, ni kama consultation, kama consultant, mna consultiana concerning certain things. Meka ku advice ni ya chini chini ya kidogo kidogo, hii 18 teenagers you can advise, but a whole man, we sit down like a father and son, have a conversation, consult, unapatia advice, unamguide.
namguide who to marry and who not to marry.
Eh, hiyo tu, but advice apart from marriage.
Hapana, we hiyo utamchagulia.
Sasa marriage lazima pia chague, lakini unapatia kuna acceptable minimum. Nisema
Yaani unajua
acceptable minimum. Kuna zile mimi siwezi kubali ulete msichana hajasoma.
kwa sababu hadi yeye
Ah,
Huwezi kuwa
amesoma.
ah, msichana hana degree surely. Wewe unafanya naye nini kwa hii nyumba?
Si wamependana?
Upendo pia masomo lazima pendane kiakili. Roho ikipenda akili ipende.
bila degree na labda ako na diploma.
Sasa degree surely Kenya sasa below the undergraduate tunaenda wapi surely? Hebu niambie saa hii, you are a form 4 leaver.
Si labda.
Kuna opportunity kweli ya form 4 leaver hii Kenya yetu?
Sahii kulingana vile maisha iko ni ngumu, but kazi.
Mimi nimesomesha kijana yangu. Kijana amesoma. In fact, he's doing a master's. I'm enrolled master's. I'm not,
Ama bado haja amekula school fees na uju.
Ah ah, hawezi. Wewe akule ako na dignity mzuri hawezi.
hajakula school fees, is very faithful, hawezi kula. Nimefundisha kijana vizuri. Si nimekuambia nimefundisha kijana vizuri. Usikia hapo mbeleni nikisema hivi. Eh. So degree na degree. Academic lazima kuwe na compatibility. Compatibility ya intellectual. Sasa itacompare taje na una degree na uko chini? It does not work.
So bibi akikuletea bibi hivi, first thing unauliza papers.
Ah, si first thing.
Huh.
Yeye anajua before akuje kwangu for vetting.
Okay.
Eh, lazima afanywe vetting kwanza.
Na ukipata ako na degree na hana akili.
Itakuwaje? Degree bila akili inakuwa surely.
Hamjaona degree bila akili si wako wengi?
Hii si ya kununua, hii kama ya kina nani?
Mimi sijataja mtu.
Wewe wacha hiyo maneno.
Hata mimi nimetaja. Mimi nimetaja kitu.
Sitaki kusikia kichwa yako iko mahali.
Ni sitaki kuwa abducted sasa. Mimi sijaishi hata miaka za kutosha, hata mimi nataka ni Nione wangu, nione wake.
Eh, Hii degree za kununua si ndio unashikwa na hii anti-corruption. Umefake certificate, umefanya hiyo nini? No. These are qualified. In fact, he's an engineer. Unaongea about engineering, my brother.
So lazima awe tu ma engineers and above.
Ah, lazima akuwe tu hiyo league. Unajua hii ni Champions League na icheza na league nyingine.
Si hata lazima engineer. Lakini at least mtu anaweza toka nje atafute kama yeye. Unajua maisha ya siku hizi lazima mwanaume atoke, mwanamke atoke.
Eh.
Mkikaa nyinyi wote kwa nyumba mkuwe hai.
Unajua ile shida inakuanga siku hizi, wasichana wapendi kufanya kazi ama kusoma. Wanataka kijana asomeshwa na pesa ndio amuoe akule la pale jalima. Hii ndio nimenotice of late. Eh, hazika because wewe umekaa sijui kama ni house sijui niseme nini, but unataka kufanya kazi, unataka tu kupampiwa, yani hawa madivas, ehe, ma socialite sasa nakula pesa ya mzee.
Ndio maana hizi marriages hazikai. Socialite, bimbo.
No, can't work.
Huwezi kubali.
Ah, no way.
You are,
Taingiaje surely? Mi nimelima alafu anakula pale nimelimia.
what sahi ni 28 years together. Is there one thing that can separate you at this level in life?
Sidhani.
Eh, tumepitia mingi. Hey, tumepitia mingi.
Sema.
In a situation, let's assume. Okay, I always witness it kwa barabara, but I want to assume kama yenu. In a situation usikie mama ameenda ameteleza kidogo, akakuwa na mpango wa kando fulani amemchanganya. Can you forgive in that situation?
Ati hebu rudia tena, just repeat that question. Unajua I'm trying to understand it.
Akiteleza. Unajua shetani ni ukuja kwa nini mingi sana.
Uh-huh, uh-huh.
Unaweza pata mtu anateleza, unajua ni binadamu. Hii kuteleza, hata Biblia kuna wenye waliteleza wengi. Ateleze tu labda kana kampango wa kando tu, utamforgive.
Unajua hiyo haijai cross mind yangu, it has never crossed my mind. Sijai fikiria, yani haijai cross my mind na za kitu kinafanyika kitu kama.
But it happens.
It happens but maybe to others.
You can't even know yours. Unajua sijui.
Kwani si ni malaika?
Hey, you never know.
Si hata si ni binadamu.
Kwanza mami,
Unajua mawazo mengine I don't put in mind.
Eh,
Ina defile my mind. I don't want to enter. Hata sijinda kujibu aje.
do you allow your, can you look at your wife's phone ama do you allow your wife to look at your phone?
I'm not that type.
Mm.
Ah, suspicious, doubtful.
Mm.
Also atekenda na chungu. Ah, I don't like that. I don't like that.
Yaani uko being nini?
I like peace of my mind. Trust, I trust her.
Mama, mi uko na kitu kwa simu. Umeona tu umeniangalia na machozi ati huo ama anataka kuangalia simu yangu.
Kwani unaelekea wapi na hizi maswali zako?
hapana.
Where are you heading? Unajua I'm getting suspicious. Hii kwani hii
See, you ask about mbuzi.
Eh,
Sasa passmark ya mbuzi inakuanga simu.
mbuzi sasa
ah,
simu aje sikuelewi
Mtu anaangalia messages.
simu aje.
za mtu.
Ukipata kuna mpango wa kando raha no mbuzi. Kama ni clean mbuzi.
Hebu tupatie hebu ati hebu just repeat.
What?
Unaangalia simu,
Ehe.
Mm.
ukipata mtu akona mpango wa kando. Hizi vitu ziko Nairobi.
Ukipata mtu anampa kwa simu yake, alafu
Ah, no mbuzi. Kama kuna si mbuzi. Na naangalia zote.
Oh, so in short lazima
Juu siku hizi unaona hata ukisema Gen Z wame lose direction, unasikia maGen Z pia wako na wababas.
mm.
Wenye unapata uko na plot yako hapa na nashindana na wewe na msichana mdogo. Unajua sasa utanishinda juu wewe uko na mapesa. Mimi sina.
Mm.
Oh.
Mm. So unataka kusema hii mbuzi ndio tupate, lazima yeye na mimi tukue loyal.
Mhm. Eh, good, good.
Hey.
Kumbe mmemaster.
Mm.
Perfect.
So in other words, atuchukue simu, ngoja hebu just get me straight. Uangalie simu zetu.
Mm. Mm.
Eh, okay.
Think about it. Mimi mbuzi ni 12K. Serious mbuzi. Doing that.
Walai na ni birthday yangu tu. Hii mbuzi inafaa tuchukue.
Mko na
Ama wewe hutaki? Hutaki kunifanyia birthday.
Eh?
Hutaki kunifanyia birthday. Tuna ofa, utapewa mbuzi na ofa. Nzuri.
niko waiting tu.
Birthday si ati tuwezi fanya, sitafanyika tu. Mbuzi bila mbuzi, birthday itafanyika tu. Sisi tumempata hapa tu kwa barabara.
Si ametupia ofa poa.
Anapatia masharti vingine tunaona sijui inakaa aje.
Yaani simu yako iko na shida.
Kwani
Sheria na masharti vingine hata mimi sielewi.
simu yako iko na shida?
Eh.
Eh?
Simu yako iko na shida.
Simu yako iko na shida.
Simu haina shida, sinaingia network vizuri.
Na hakuna masharti, ni simu tu.
Ni sawa.
Tufanyaje?
Tunaangalia tu messages.
Unaangalia mesa au mimi naangalia?
Tunaangalia na wewe na mama.
It's an open thing.
Alafu oh.
Kama simu yako uko na mpango wa kando,
Mimi sina.
hebu weka password aone. Aone hiyo kitu vizuri. Ndio password aone vizuri.
Nimeshaweka mimi.
Sasa ni hivi nafanya.
Mm.
Kwanza
Mm.
nanga hapa. Naona hapo kwa ya mama na unaangalia na bidii.
Ah, mimi niko safe. Mimi kwani mbona
Naanza na h of 5, then naeka hizi. Sijali hata usitake kuzikrama ati ni nini.
Mm.
Ni digits tu, sidhani na hack simu. Then unailaunch.
na hii maneno ulijulia wapi kijana?
Hata mimi ni wa engineering lakini IT degree.
Hmm? Hii video hii tu degree
Saizi nafanya masters kwa hii field.
masters gani? Kuna
Masters ya kuangalia simu za watu. Then unatulia. Unauliza tena madam, uko na siri kwa hii simu?
Hai, mi sina siri.
Kuna mtu anatumia hii simu?
Simu ni yangu, ni mimi natumia.
Unajua saa zingine unapata mtu na messages anasema labda ni mtoto wangu ndiye ana text. So simu ni yako.
Eh, simu ni yangu.
Tukipata message mbaya ni wewe umeandika. Ikiwa nzuri ni wewe umeandika.
Eh, ni mimi. Eh.
Angalia sasa. Angalia tu kidogo kidogo tu.
Mm.
Huyu hata haeki messages mimi naona huandikangi messages sana.
hao ni wa kuongea. Hao ni wanapiganga simu hapa.
Sasa time ya kukaa chini niandike message kwa pia tumeachia watoto wafanye hizo vitu. Sisi tumepita. Hizi simu hata zimekuja juzi juzi tu. Sisi hatukuwa tunatumia simu.
Eh,
Mhm.
umeona nini?
Hakuna kitu hata huku.
Na hii ni gani ni gani? Oh.
Ati?
Ah, ni kuangalia tunajua ti.
Kumbe kumbe uko na trust.
Kwani unaitwa swali?
Ah, ni kitu nimeona hapo ni sikuwa nimeiona.
Kumbe uko na trust issues.
Si trust issue, ni confirmation. Sasa kwa ni wewe ni nini sasa unataka kunini? Hmm?
Yeah.
Kupanda mbegu ya uhasama?
Ndio yako ndio naangalia sasa hii ya mamia ina achat sana. Sitaki kumuonea.
Mm.
Naona we si fan wa kuchat. Nataka kuona ya mzee sana sana.
Eh?
Nataka kuona yako sana.
Kuona simu yangu.
Eh.
Ehe, alafu
Vile nimeona yake tu.
hiyo tu procedure. Si umeona hii imetosha. Kwani
Yeah. You are one. See, you are one.
eh, ni kama betri inaisha hapa.
Eh.
Jiangalie. 3%.
Anadanganya. Beti ni mingi, ni 94%.
Eh, anasema iko three.
Oh, ah. Sasa unataka aje? Hebu unataka kuona nini? Hebu ngoja, unataka kuona nini?
Basi toa toa basi vitu utaki nione.
Nikufungulie. Tuseme nikufungu. Eh?
Toa kwanza zenye utaki nione kwanza.
Mm, acha angalie.
Sasa natoa kitu gani?
Toa tu.
Shika, kwani iko nini? Shika.
Na hujatoa kitu sahi.
Ah, weka. Angalia.
Eh,
Angalia tu kama unataka kuangalia.
Sasa tuangalie. Ma ushaimshuku na mtu mami tu aniambie tu kweli nisaidie kupata huko.
mi simshuku, huyu namwamini.
Lakini nyie hata mwezi achana sasa hii age imefika sasa utaachana juu ya mtu. Hata ukisikia kuna bibi wawili labda. Siko tu sawa.
Ai, hapo naye kuna tashwishi. Eh.
Sasa akitaka kuongeza kimila yetu najua wanaume wanakuwa na mabibi wawili wawili watatu.
Eh, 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 eh.
Sasa hii ukitaka kuongeza si hakuna. Labda anataka kupata kajenzi.
Hey, gharama. Unajua gharama ya kuongeza watu si ati ni mchezo. Eh? Cost implication unakuja na cost implication.
Na pia tunatulia vile tulitulia na ya.
Mm. Na hii kutulia ni nini inafanyika?
Vitu zinakimbia zinakimbia kimbia ndani mbaya.
Mm.
Zina peruse peruse zikienda ndani vibaya sana.
Mm. Mm. Eh, umezoea na.
Mafans, mafans.
Mm.
Mi ni mtu wa home hapa, si hapa pia ni nyumbani tu.
Si umemaliza?
Huku ni home?
Ah,
Imeisha?
Mm.
bado hata sijaanza ndio sana.
Na umekawia na hii yangu sana kwani
Ah, yako kuna message ndio maana.
ni nini? Kwani kuna shida unaangalia hizo?
Hapana, hakuna shida. Kila kitu kiko sawa.
Ah, mimi sijaipatia mtu simu yangu before, sasa niona shindwa.
Najua simu hata ikilia na kupeanga.
Ah.
Sasa hakuna wasi.
Angalia one by one. Oh, dear customer, nimedhani ni mtu amekuita dear.
Ah, hapana. Hapana. I was making online purchases.
Eh, ndio umeshaje tukasaka sahi.
Oh,
Eh, hiyo ni online purchase was making. So nimeleta hiyo shughuli.
Oh yeah.
Unajua tulikuwa tunachelewa, tulikuwa tunakimbia mahali.
Tulikuwa tunaenda out tukakule jamii.
Eh, sasa unachelewesha sana.
ah, usijali. Usijali, hata niko karibu tu kulini.
Chambue zote.
Mimi nako serious. Unacheka.
Mm.
Lazima niangalie kitu hapo.
Ati?
Naona some funny funny messages. Ama kuna mtu tumia simu yako.
Funny, what do you mean funny? As in funny, haha, ama funny, which funny?
Acha niulize bibi yako kitu kidogo tu. Acha nimuulize private. Hatuendi pahali. Privately tu. Tafadhali tu. Nikuulize, by any chance unajua Sister Margaret?
Mm. Ah, namjua.
Na
Nakuanga huko kwa church.
church.
Mm.
Mbona anaambia your husband ako pregnant?
What?
Ati I hope you know by now that I'm 2 months pregnant.
Mm.
Jamaa karuki story. Akasema I've gone to Mombasa
Mm.
7 months from now, get ready to pick your son.
Mm.
Siwezi endelea kukaa kwa kanisa. Plus Father Francis has known everything. Unaambia jamaa wakana reply ati as far as I'm concerned, I brought you P2s and you also sleep with other men, so I can't tell. Si unaona ni messages zao tu.
Mm.
Sister akamwambia ati if you want us to go that way it's okay, or you don't know. I don't know about Sister Priscilla, Sister Christine, my sisters, and many more. You took my virginity and you're the only man who has been sleeping with me.
What?
If you want it to go down that way, then I am ready. Umuulize hizo story. Unajua sister vizuri.
Unamjua?
Mbona ndio maana ulikuwa unaficha hii kitu.
Ati?
Baba Sam.
Eh?
Ni mahusiano gani inaendelea kati yako na Margaret?
Sister nani?
Margaret.
Huyu sinafanya kazi naye.
Kwa huko church. Kazi tu. Kazi ni mahusiano tu ya kikazi.
He's a co-worker. Kwani yeye ni co-worker? Kwani kuna shida?
Eh, kuna shida.
Ehe.
Na vile umesema simu yako haina
Simu haina shida, ni message ama ni simu ina shida? Unajua mimi sikuelewi.
ni nini?
Hmm.
Nataka usome, sichukue simu, unasoma.
Oh,
Mm.
Picha zako na Sister Margaret ya pregnancy na kila kitu, na yeye kutoroka kwenda Mombasa.
hebu nione.
Kwa nini unataka?
Acha nione sasa, kwani kuna shida? Ah, leta ati evidence.
Unaweza futa nikose evidence. Si ndio?
Si wewe unajua vitu za chat na Sister Margaret? Kama hiyo pregnancy imetoka wapi?
Umeconfirm?
Sister Priscilla wote, Sister Christine sijui ama huyu si wewe mkuu. Oh, atachukua.
Leta simu kwanza.
Nikikupea si utafuta, na mimi sitaki ufute. Hii ni evidence niko nayo.
Evidence ya nini? Kwani mimi ni criminal?
Si criminal. Yaani umeshaanza tu mahusiano na huyo mwanamke. Na umesema ni kwa waka.
Eh, tunafanya kazi naye, tuna interact na wengine.
Na story ya ball inatoka wapi hapo na nini?
Story?
Ya mimba.
Sasa hapo simuulize. Ndio ameandika message.
Simu ni yangu ama ni yako?
Nani ameandika hiyo message? Ni mimi nimeandika?
Simu amekuandikia.
Basi muulize
That means anakujua. Mimi sikujui. Si ni wewe na yeye mnajuana?
Tunajuana. Margaret ndo ameniandikia message. Muulize.
Sasa mimi nitamuuliza aje?
Kwani unafanya kazi na Sister Safi?
Ati?
Unafanya na kazi nao Sister sama?
Anafanya kwa church kama driver. Na mara mingi hata hakuangi home. Anaweza kuwa hii wiki ameenda 2 days, anakuja. Hiyo ingine hivyo. Saa ingine anaenda once once tu. But mostly kwa wiki anaweza enda kama 2 days ama 3 days.
Juu unajua manani kazi yao ni kutembea kwa machurches wakifanya hizo ma mission. So kumaanisha nini? Sasa hii kwanza uko nyumbani leave. Uliniambia uko leave.
Eh, si nilichukua leave yangu.
Mhm.
Eh.
For how long?
Ilikuwa ni siku 5 hivi, siku 4, siku 5 days.
Ah, ah, 5 days uliniambia leave ya one month. Sasa hii imekuwa 5 days.
Wame extend, sasa nifanye nini?
Wana extend kwa nini?
Wame extend because wame extend.
Mtu akiitwa aambiwe, si hata mimi nafanya, si mimi nafanya kazi. Sasa ile mimi huchukua leave ya mwezi mzima. Na kuanga naambiwa ati sasa nimepewa ina extend.
Brother, brother, acha nikwambie kazi yetu. Hii kazi yetu
Ah ah, hii ni yangu na wewe. Wachana na brother. Unamwambia nini sasa?
sasa
Hata amefanya by the way umefanya vizuri kutuuliza story ya simu. Isi hata wewe usingejua hii maneno.
kazi imepungua, kwa hivyo kazi imekuwa, sisi tunaenda kazi every day, work imeenda chini.
Na huyu sister Margaret, mimi hata wachana story ya kazi. Umeniambia uko leave, si ndio?
Ehe.
Sasa nauliza tu swali. Inakuwaje umempatia huyu mwanamke mimba? Juu yeye ana claim, sio mimi. Na I was not aware. Si imetokana kwa simu?
Hadi ukasema tu vizuri hapo vile ati you remember you brought happy
Eh, hiyo ni mimi nimesema.
Umeonyesha
Si ni message, chukua, shika usome.
hadi virginity niko umemesa, sijui umekaa na sisters wangapi hapo yenye naona hapo.
Sasa hebu niulize, eh?
Ah ah, mimi sitaki uulize. Just anijibu.
Hebu niulize, eh?
Hmm.
Kwani mambo ya mtu wa personal unafuatilia hivyo kwa nini sana?
Hiyo ni personal na mimi ni bibi yako. Kuna kitu yangu ndio hii simu. Si tumeangalia kwanza, ulikuwa unachungulia ukitaka kujua.
Kwani lazima nikwambie kila kitu?
Ah, wewe sitaki kusikia.
Sasa no listen. Ah.
Nasikiza nini sasa? Ati personal. Personal sasa imekuwa personal na ni wewe.
Sasa umeanza mbona unashikwa na hasira?
Ah ah, lazima nishikwe, siwezi kubali mimi.
Wacha nikwambie, unaona huyu mwanamke hata vile anaongea hivi. Huyu nimemtoa mbali sana. Ile mambo yote mzuri nimekufanyia, hebu angalia.
Oh, umenitoa mbali.
This woman I married her, she was not like this. Alikuwa mwembamba.
Sasa
Amekula, nimemvisha, nimemlisha vizuri tu, amekaa vizuri. Hii haiwezi tufanya tutenganishe. Margaret ni mtu wa kando, sisi tuko pamoja. Achana na mambo ya Margaret, sisi tuko pamoja. Usikubali vitu za nje zituvuje boma yetu, usikubali.
nataka tu uniambie tu ni nini yenye hakuna kwa hii nyumba upatangi ndio inapata time ati unaenda kulala na sister to an extent mpaka unampatia mimba, eh?
Na si mmoja. Na si mmoja. Hiyo message ni kama si mmoja.
Na si moja na si hata sister moja, amesema atakuexpose kwa wengine, meaning hata hao wengine unakuanga na wao.
Tunaweza ongelea maneno kwa nyumba tafadhali?
Ah ah, hakuna mali, sitendi kwa nyumba.
Hapa ni kwa barabara.
Ah ah, hata ni vizuri, unajua by the way mali hata tulikuwa tunaenda tumecancel.
Huwezi ona kuna watu wanaongea
Huyu amefanya vizuri kutusimamisha.
na tunangojewa.
Ah ah, kwanza jibu hiyo swali yangu. Huyo Sister Margaret, hii ni nini?
Hebu kuja tuongee kando.
Anasema story ya ball na wewe. Ah, nataka kupewa miezi.
Sasa wewe unaona ile moto umewasha.
Hakuna moto amewasha.
Sema tu message.
Unaona moto umewasha?
Amesema ukweli.
Si ni message tu imetoka kwa simu yako hata sio.
Mm.
Eh?
Amesema tu kweli. Imagine mimi ni mwalimu. Na si mwalimu tu, headmistress.
Hiyo najua. Ehe. Ehe.
Pale kwa shule mimi najulikana. Wanajua mimi na wewe ni bibi na bwana. Tena sisi ni faithful couples. Unaonanga vile tunaitangwa kwa kila maharusi zikifanyika, kwa kila mikutano, twende tukawapea counsel. Mimi sasa nitasimama mbele ya wanafunzi, mbele ya kanisa nikiwaambia nini?
Hii maneno isipotoka hapa hawatajua.
Ah, ah, isipotoka aje?
They will not know.
Hawatajua. Ah, ah, listen, listen.
Tutulize tu, they cannot know kama utawaambia, watajuaje?
Ah, ah, hutaniambia hawatajua. Ah, ah, watajua.
Unajua hii kitu iko live hata Wakenya wanaiona sasa.
Iko kama umeshaambiwa uende leave, meaning hata labda umesuspendiwa job, hujui kama utarudi. After all itakuja kuripuka tu, haiwezi kaa imekanyangiwa chini. Na hii mimba ujue inakuwa with the time itatokea tu tena, ni ya 2 months sahii.
Sasa unataka nikuambie nini?
Sahii najua ionekani, lakini with the time isitaonekana.
Sister Margaret atachukua tu leave yake ende mahali pengine ajifungue na arudi. Si hii tunaweza panga, we can talk, we can organize, tunaweza, hii ni kuongea.
So kwako iko sawa, wewe kuwa na kumpea mimba? Hakuna, ikanitoka mimi siwezi kubali.
Kwani shida iko? We can have a conversation. Eh?
Hapana, mimi hata siwezi kubali conversation kuhusu nini?
Hebu nikuulize, hii maneno yote nimekufanyia mzuri, nataka kuharibu boma sasa.
Mi sijaribu boma. Listen, unajua mi nimekuwa mzuri sana but kenye inafanya ni history ya ball. Si tulikuwa tunaenda out kukula. By the way, hata hiyo out siendi. Nakasirika mimi.
Na birthday sasa.
Ah, hata hiyo birthday ikae. By the way, umefanya vizuri kutuongelesha. Kama sio hivyo, hata wachana na mimi, sitaki kujua hiyo.
Sasa unaharibu program ya mbuzi. Sasa
Ah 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 ah.
umeona?
Ndio nimesema ilikuwa tu kabeg.
Unachoma picha mbaya sana.
So, enda tumuongeleshe tu.
Nimwongelesha nimwambie nini?
But we apologize. Like, unajua sasa uko na scandals na sisters. Si sister mmoja.
Ah, hii ni mambo hufanyika. Hii ni kitu iko, si ati mimi ndio wa kwanza.
Aya.
Hii ni mambo inafanyikanga. Kwani shida iko wapi? Nimeua mtu. I've given life, not taken life. Hebu kwanza niondokee wewe, unaniletea hata stress.
Aya. Tena huyu jamaa anakula hapa sisters bana. Nikatete.